Kangu Rhino, karibu ndani ya Double XL.
Yeah.
Leo ni siku tunaiheshimu sana.
Asante.
Hebu jaribu kuongea kama unaongea na mama yako hivi kwamba kile ni nini ambacho kilitokea mwanangu.
Naiheshimu pia sana. Kiukweli sitaki kuongea mengi sana kwa Watanzania kwa sababu muziki una vita yake ambayo Watanzania naomba tu leo waanze kuelewa hivyo kwamba muziki una vita yake. Na vita ya muziki ina mambo mengi sana. Kuna mambo mengi ambayo yanatokea sana kwenye tasnia ambayo Watanzania wanaweza wakayachukulia vile ambavyo wanayaona, lakini yanakuwa hayamaanishi vile.
Yaani bado mafumbo samani.
Asa mimi
Sikia, Rhino,
Au?
usimpeleke. No, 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 no.
sogea kidogo, asogee hivi, eh?
Aje hapa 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 hapa. Njoo, njoo, njoo hapa hapa hapa.
Au kaa hapo alipokuwa amekaa Adamu, eh?
Adamu asogea hapa. No, Adamu sikiliza, huyu anasogea.
Tuko na Rhino kwenye Double XL Clouds FM, na kitu kingine kizuri ni kwamba Rhino anatoa ufafanuzi kwenye ile issue iliyotembea, clip imetembea, amepata ajali ya bodaboda, amefariki na nini. Leo yuko kwenye Double XL. Sasa tuelewe.
Alafu hana hata mchubuko unajua.
Bling bling nyingi kaka kang'aa.
Bling bling nyingi.
Ehe.
Alafu kidole kama kinauma hiki au nini nachokiona?
Endelea kakaangu.
Kiukweli sisi wanamuziki kuna mambo mengi ambayo tunayapitia. Na nikianzia kwangu mimi Rhino, leo nilikuwa nimeita ni siku yangu bila ya kujua kwamba amezaliwa Mama Samia.
Okay.
Lakini kupitia Clouds FM ndo niliweza kujua kwamba hii ni siku ya Mama Samia pia kuzaliwa.
Ndio.
Kwa hiyo niliamini mimi katika vijana wa Kitanzania ambao wana bahati na nyota kali, mimi ni mmoja wapo ambaye natabiri siku ambazo ni muhimu na kubwa katika maisha yetu.
Sawa sawa.
Na kwa kulionyesha hilo kabla ya kwenda mbali, kwa sababu huenda huu muda ni muda ambao Watanzania wangetamani kuona kitu kikubwa sana, kusikia kitu kikubwa sana kutoka kwangu. Lakini huu muda pia unaweza kubadilisha maisha ya mtu, Adamu Mchomvu.
Naamini hilo.
Kwa hiyo nikizungumzia kuhusu habari za kufa kwangu, nitamzungumzia mtu.
Ndio uzungumze bro, bring it out, take it out.
Kwa
Iishe, kila mtu ajue ni nini yani.
sawa. Sawa.
Tuzungumzie mtu wakati ni wewe ndio umeonekana, ni picha yako.
Okay, mimi ni mfanyabiashara.
Na wewe umesema leo siku yako.
Okay. Mimi ni mfanyabiashara wa muziki ambaye nimejikita huko kwa maisha yangu yote. Na nilifanikiwa kwenye muziki wangu kupata nafasi ya kusikika kwa Watanzania kupitia kundi la The Mafik kwa ukubwa ambao sidhani hata kama Baba Levo ashapata.
Ni kweli. Ni kweli. Baba Levo. Kwa nini Baba Levo hapo?
Yes, tuanzie hapo. Aha, nikisema Baba Levo na maana kwamba yule brother alianza kufight na mimi kimuziki ili hali ya mimi nikiwa niko chini kabisa kwenye hali ambayo sio nzuri kwenye career yangu.
Okay.
Baada ya siku tumempoteza Mbalamwezi, nafikiri sisi hatukuwa sawa. Na mimi nilikuwa ni kiongozi wa hiyo group ya The Mafik, nilikuwa ni mtu ambaye nimepoteza muda wangu na maisha yangu yote kwa sababu ya The Mafik. Kwa hiyo nilikuwa siko tayari kuona The Mafik inapotea. Kwa hiyo nilitumia jitihada zangu zote kuzungumza na familia ya ndugu yangu, kujaribu kuzungumza mpaka na mke wake, kumuelezea kwamba my brother, let's connect, tutafutie ugali watoto wetu. Maisha ni magumu au ukizingatia, ukikaa nje ya chaki ni pabaya. Lakini hatukuweza kufikia mwafaka. Nikagundua tu kwamba sometimes unaweza kupambania A, Mungu akakupa B.
Hapo nazungumzia Amadai sasa.
Whatever.
Okay.
Kwa hiyo
Sasa hiyo wherever kidogo ndio iweke vizuri, ndio huyo huyo, si ndio?
Kwa hiyo hapo kuna Baba Levo na kuna Amadai, alafu
Hata mwenyewe
sasa
dereva.
nimechanganyika sija.
nikaacha samani, narudia mwanzo uchungu wa kwa nini nilifikia kule.
Umewachanganya, umeelewa?
Kwa hiyo mimi nikaacha, nikaanza kufight mimi mwenyewe. Nikaingia kwenye project yangu, nikapata Mayot, tukatengeneza project, tuliona na JR nafikiri, nyinyi ni mashahidi. Lakini hatukuweza kusucceed kwenye ile project. Kwa hiyo tuka quit. Nikakaa kwenye situation ngumu, nikaenda Kigoma, nikakaa chini, najitafakari nini ambacho naweza nikafanya sasa kuweza kurudi nyumbani.
Kigoma nyumbani sio?
Karudisha mpira kule.
Nikarudisha mpira kwa nyumbani kwa wazazi wangu, kwa mama.
Kwa wazee, si ndio?
Lakini sasa kwa bahati mbaya na ya kuumiza zaidi, nikiwa kule walikuja wasanii wenzangu wengi wakawa wananipa moyo.
Ukaenda kwa wazee.
Brother Madini, mtu ambaye alikuwa aliniweka chini, akaniambia Rhino, no no no, hii time unatakiwa urudi sokoni, hutakiwi kukaa Kigoma. Linux Sunday Mjeda, almost kila mtu. Brother Alikiba alinifuata akaniita chini, akaniambia mdogo wangu njoo backstage, akanielezea why, kwa nini uko huku. Naona hebu jaribu kaa chini Rhino, jitafute, acha usikate tamaa.
Ndio.
Nikasema it's okay, nikaendelea na yale maisha. Baba Levo akaja, tukawa kule kama washikaji tu, brothers. Akaniita siku moja iko na Luludiva, akanituma chaja. Na akaniletea chaja. Sio kitu cha kawaida unajua. Kwa hiyo nikachukulia ni kawaida. Nikiwa tumeandaa project yetu inaitwa Boda Boda Festival. Na kuja sasa Dar es Salaam kupata sponsors na kila kitu. Nishoot zile clip mimi mwenyewe. Kuna clip ambayo mi project yangu ilikuwa nimeandaa kwamba ni mambo ya usalama barabarani. Nijaribu kutoa elimu kuhusu usalama barabarani nini. Nilikuwa natafuta namna kuweza kupata pakie nirudi sokoni kwa sababu sina mtaji. Baadhi ya sponsors wakanikubalia, wakaniambia kwa project hii tunaenda. Swala la muhimu ni kwamba shoot vielelezo vyote tayari, Ili hata sisi tukikupambania upate, kwa sababu niliwaelezea ukweli kwamba mimi nahitaji pesa nirudi mjini nikafanye kazi zangu.
Mhm.
Na wakanielewa kwa sababu ni brothers, unajua kwamba tunaishi brothers. Nikiwa niko njiani sasa nakuja na faili zangu Dar es Salaam, niko kwenye basi kwa sababu sina mtonyo. Ili nije niwasilishe mitonyo itoke, shughuli ya ifanyike. Niko kwenye basi nashangaa kuna posti na nitag RIP Rhino King. Nikaogopa kwanza. Ni labda ni utani, Baba Levo kanipost mara akafuta. Nikapiga simu nikamuuliza mtu, "Oya, Baba Levo kwani ana nini? Niko kwenye safari kwenye basi ananipost RIP, hii nini?" Mara ya pili akapost tena clip. Mara huu sijui ni mchezo, sijui vitu gani. Mimi ikabidi kwanza nizime simu kwa sababu zimeanza kuingia simu nyingi za kwamba nimekufa, sielewi what's going on.
Mm. Mm. Mm.
Lakini baada ya hapo nikagundua, Baba Levo si mropokaji.
Mm.
Kama ameamua kuropoka, kashanipa mileage na mimi natafuta tundu la kupitia, acha niondoke zangu. Umenisoma bila kujua madhara yote ya hicho kitu.
Ko?
Na bila kujua kama Baba Levo alifanya vile kwa nia gani.
Mm. Mhm.
Maisha yakaendelea. Mimi nikarudi town, nikafika hapo watu wakaanza kunisema, watu wengine wakanikunjia kabisa kwamba hatuwezi kukaa na wewe.
Yule kwenye mtaro ni nani? Ni wewe.
Mimi nilishoot clip zangu officially kwa sababu ya kwenda kufanya project ya Boda Boda Festival.
Project ya
Kwa hiyo kwenye mtaro ni wewe.
Zilimfikiaje?
Kwenye sasa ndio sasa ikawa hivi.
zilimfikiaje Baba Levo sasa?
Mimi wakati nafuatilia kujua kwamba Baba Levo ilikuwaje na kwa nini Baba Levo anaingia kwenye njia zangu, ni baada ya kugundua kwamba kuna mtu ambaye tulikuwa naye kwenye clip kwenye hiyo huo usiku.
Mm.
Sawa, ndio alikuwa na shoot ile clip na ni kwenye timu yangu. Ushanielewa? Na ni kwenye timu yangu.
Timu yako.
Sasa I don't know walifanya ile kwa kutaka kunikandamiza au sikuelewa ni nini. Lakini kaja kugundua kama ni kunikandamiza baada ya mimi kuandaa project nyingine.
Mm.
Nikaenda Konde Gang nikaomba wanipatie Ibra. Umenielewa?
Mhm.
Nikamwambia Konde Gang naombeni Ibra, wakanipatia. Nikasema naenda Kigoma kufanyaje? Ile show yangu lazima nifanye kwa sababu sina pesa.
Mhm.
Brothers wakanikubalia, nikapewa venue. Napewa venue, naenda kwenye venue tena, ile venue naambiwa tena imeblokiwa, sio kuna msanii anakuja kufanya homecoming. Nikaambiwa ni Baba Levo. Nikamwambia okay, kama ni Baba Levo anafanya michezo but it's enough. Na yeye hatojaza watu hapo uwanjani kwake.
Mhm.
Hakuamini. Show imefanyika, hakupata watu.
Ulifanyaje watu wasijae kwenye show yake baba?
Mambo ya Kigoma kakaangu.
Sikufanya chochote, nilimshtakia Mungu.
Kigoma hiyo, msanii kwa msanii.
Nilimshtakia Mungu kwa sababu nimeona.
Ukamwambiaje sasa?
Nilimwambia Mwenyezi Mungu kwamba wanadamu wengi hawajui sisi riziki zetu tunazipata kwa staili gani.
Sasa Mungu anahusika na masuala yenu ya show kweli au?
Of course ndio mtu alinipatia talent.
Anahusikaje masuala yenu ya show jamani?
Ndio utajua sasa alivyolipuka Baba Levo.
Na naamini Mungu alimjibu
Yaani saa godi.
Mungu alinijibu.
No, hapo
Baba Levo akujaza.
sasa nilikuwa najaribu kuwaza.
Na ndio mpaka leo Baba Levo namsikia wapi? Anasikika Mwijaku tu Baba Levo.
Oh.
Hayupo kaka.
Kapotea, tulishamalizana naye. Sasa anatakiwa atulie, watu wasikize muziki. Ndio hivyo ilivyo.
Kumbe ni wewe yule.
Atajuana na Mungu wake.
Umefanyaje hapo?